Anaziba madirisha, anaziba milango, anachukua mavitambaa, anafunika kila kitu. Yaani chochote kisiangalie ndani. Alafu amechukua na irizi akaiweka hapo. Irizi. Sasa jamaa kaona irizi. Akamuuliza unafanya nini?
I am
Akasema I am
doing my best to keep the
doing my best to keep the RV safe. Anafanya kila anachoweza kuifanya hii gari iwe salama. Anailinda. Jamaa alishangaa. Kuifanya gari iwe salama. Kwa nini? Hawa ndio wanarudi mjini sasa, kwenye ule mji wao. Sasa kumbuka waliweka misumari. Ile misumari ya kuitoa. Wamejisababishia wenyewe ajali. Alafu mji bado uko mbali kidogo, ule kule. Na sekunde zimeisha hizo.
We can make it to Colony.
Sasa anasema kwa dakika zenu nyinyi, kwa nini mkutoa sasa haya jamani, tusianze kuzungumza hapa mavitu yasieleweka. Saidia hawa. Kuna watu watatu inabidi wakimbie. Sasa huyo afande akawaambia, mkisikia chochote, mkiambiwa chochote ama mkaona chochote, msiitikie. Kimbieni moja kwa moja mpaka katika ile nyumba pale, mjifikie ndani.
What do you mean make the RV safe?
Kwa nini ulisema unataka kuifanya gari iwe salama?
What?
Yaani save from what? Kuilinda kutokana na nini?
The things you
Alisema kuna mavitu mengi ajabu napaswa nikueleze. Ni jambo refu kidogo, yani nikikwambia hivi hivi hutokaa uelewe. Baba, kichwa kinauma. Kashaamka huyu mtoto.
We're going to take care of you though.
Alisema hamna shida, tunaendelea kukusaidia, kichwa kitapoa. Mara ghafla binivu, mtoto anashikwa na madegedege.
We just got to support the airway like that. Good.
Mtoto anashikwa na madegedege ni kawaida kwa sababu maumivu yalikuwa ni makali sana.
We're fine. Just keep covering the windows.
Anajaribu kuhakikisha kwamba anasaidia kila kitu, ambaye wewe endelea kuziba madirisha na milango bwana.
Right under his head.
Sasa huyu afande anaendelea kuziba madirisha na milango, wakati ule huyu mtoto wa kike anamsaidia. Kelele zimesikika. Kuna kelele za miungurumo ya ajabu ya kutisha ilisikika. Sikia mambo haya. Sasa akachungulia nje kama ndio wanakuja wa jamaa.